Ah, mwanangu bali.
Eh, ni aje ndugu yangu?
Shwari vipi?
Safi, umerudi lini kutoka Dar?
Sasa mwanangu wa maisha magumu sana mwanangu.
Ndio hivyo.
Mwanangu maisha magumu mwanangu. Mwanangu. Unafanya biashara gani?
Niko nauza barakoa, madha alinipa mtaji hapa, niko napiga piga hapa.
Barakoa?
Eh, nauza barakoa mtaji.
Barakoa kwa mwezi unaingiza shilingi ngapi?
Naingiza 150,000 hivi laki, sio mbaya.
Sasa corona na miezi 2 mwanangu, unaingiza kina nusu? Njoo mjini.
Eh.
Njoo mjini mwanangu huko. Mimi huko mwanangu nauza iPhone. Huko niko na wanangu kina Mwambopo mwanangu eh. Wakina Kanjunju Joni Mbopo Mwambopo ma smartphone tunapush malenji.
Mam. Na wewe?
Sasa unajua mimi kwenye ngoni na shilingi ngapi? Sema kwa jikoni kuna nini?
Madha huko yuko anapasha pasha mapupu huko.
Ah,
Jana alikuwa amebaki ndio nataka tugonge mchana huu. Hapa nilikuwa najipooza tu na kajuisi yako.
muda bado unaruhusu mwanangu, mimi nakulaga.
Unakulaga?
Eh. Sema huna hela mwanangu, huna hela.
We bahari?
Ni
Nama.
We vipi?
Ah, niko na rafiki yangu
Hey, we baba umerudi?
eh.
anasema anafanya biashara ya kupusha iPhone huko mjini na mimi niende niache biashara ya kuuza barakoa hizo ni.
Si iPhone. Chuba, chuba. We umerudi mjini? Afu baba yako juzi alinikopa hela, alinikopa 40,000 akutumie nauli ili urudi huku nyumbani. Ukamkumbusha Mwaitwalile, maana Mwaitwalile anapenda kunizoea.
Sasa mbona amesema ana hela sana?
Ana hela nani na wewe? Nani mwenye hela?
Anasema anauza iPhone huko mjini.
Nani anauza iPhone? Huyu si alikuwa anakaa kwa shangazi yake kule daa huyu. Alikuwa daa kwa shangazi yake, alikuwa amekaa tu, alikuwa hafanyi kazi yote. Anauza iPhone, ameanza lini kuuza iPhone huyu babake amekuja kukopa hela, tumemrushia nauli juzi huyu. Ndio anakujaza upepo hapa.
Eh, ndo ananiambia.
Hey! Hapa penye usikuta amekuja kukuomba hela huyu. Hana kitu.
Anasubiri mapupu huko ale.
Hana kitu. Hana kitu. Mapupu gani? Mapupu yana.
Unayopasha.
Kwanza atakula hata maandazi. Amejala maandazi ya.
Alikuwa anakunywa na hiyo juisi.
Nilijua tu. Yaani watoto wa Mwaitwalile akili kama baba yako lione kwanza. Hebu toka toka mfukuze kwanza aende kwa anaiba sanitizer, anaiba sanitizer huyo wewe.